So kwanza kabisa tunashangaa kwamba penye hawa majangili wametokea ni daraja ambapo KDF ya Kenya mzima wanaishi na wanafanyia kazi hapo wakifanya mambo ya operation.
Nane usiku nielekea na nusu hivi, nasikia vilisa vitikisa nini ya mabunduki ikalia tu hapo juu. Sisi kulala hivyo kwa sababu hatuwezi toka nje, tulikuwa kwa ndani ya nyumba. Tukalala kuamkia, zikapambazuka asubuhi kuamkia kwenda pale kwenda kuangalia, tukapata watu already wameuliwa.
Jana tulikuwa na jana ameua watu yetu tano na wengine bado kwa msituni hajapatwa. Sasa kwa hii shida yote, mimi naona tangu juzi kuna wale serikali ilikuja sasa kuweka watu wawili hapa ikuwa na bodaboda. Sasa jana usiku saa 8 ya usiku tulikuwa na kakocha kuua watu tano na wengine ako msituni. Hiyo shida tuko na hiyo na watu ya Kainuk huko pale ako na serikali yao anaandamana pamoja, lakini sisi pande hii hatuna yetu, sijui yetu iko pande gani. Nasema president yetu ya Kenya saidia sisi KPR hapa kama 60.
Na kama sio hakuna serikali, sijui tutaenda kivipi na sijui tutaenda namna gani. Na hapa ni area ambayo tulisaliwa na hapa ni area ambayo tunaishi. So watu tano tumepoteza jana na wawili wako msituni, hatujui mahali yuko, na mbuzi karibu 100 imechukuliwa. So tunaomba serikali wetu kuu watusikize pia. Hawezi, tunaona ya kwamba wanasikiza ng'ambo huko jirani yetu peke yetu. Tunaomba hii gari kubwa ya RDU waishi hapa jioni na sisi ili tukule, ili tuishi vizuri na watoto wetu wasome.